Ofisa mtendaji wa kijiji cha Ulowa namba 1, kata ya Ulowa, wilaya ya Kipolisi Ushetu, mkoani Shinyanga, Juliana Mkumbo mwenye umri wa miaka 35 amekutwa amefariki dunia ndani ya chumba alichokuwa amepanga, huku milango ya nyumba hiyo ikiwa imefungwa ndani. Tukio hilo lilibainika usiku wa Julai 16 mwaka 2025 baada ya watumishi wenzake kushindwa kuwasiliana na Juliana kwa siku mbili mfululizo. Kufuatia hali hiyo, aliamua kutoa taarifa katika kituo cha polisi Ulowa. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, Janeth Magomi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Ameeleza kuwa baada ya polisi kufika katika nyumba aliyokuwa akiishi marehemu enzi za uhai wake, walilazimika kuvunja mlango wa chumba hicho kwani ulikuwa umefungwa kwa ndani. Kamanda Magomi amesema kuwa baada ya polisi kuvunja mlango wa nyumba hiyo, walimkuta Juliana akiwa amelala kitandani akiwa amefariki dunia na kulikuwa na matapishi juu ya kitanda chake. Ameongeza kuwa uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea, lakini kwa mujibu wa taarifa za awali za daktari, marehemu anadaiwa kuwa alikunywa sumu ya panya, jambo linaonekana kuwa lilimsababishia kifo chake. Amesema hakuonekana kwa muda, hivyo baada ya taarifa polisi walikwenda kuvunja mlango, walimkuta akiwa kitandani na kuwa na matapishi, lakini amefariki dunia. Mwili wake umefanyiwa uchunguzi katika hospitali ya manispaa Kahama, na taarifa za awali za daktari ni kwamba ilionekana kuwa amekunywa sumu ya panya, amesema. Aidha, Kamanda Magomi ametoa wito kwa wazazi walezi kuwalea watoto wao katika maadili mema na hofu ya Mungu ili kuwajengea misingi imara ya kiroho na kisaikolojia itakayowasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Amesema kufanya hivyo kutasaidia kuzuia matukio ya watu kujitoa uhai na kuacha wapendwa wao katika huzuni na simanzi. Mmoja wa wakazi wa Ulowa ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa eneo hilo na ambaye hakupenda jina lake litajwe, amesema kuwa waligundua tukio hilo siku ya Julai 16 mwaka 2025 baada ya kutomuona kwa siku mbili mfululizo. Amesema walipotoa taarifa polisi walifika nyumbani kwake wakavunja mlango na kumkuta tayari amefariki dunia. Na nukuu, sisi tukio hili tuligundua jana usiku, japo alikuwa ndani kwa muda wa siku mbili. Askari walikuja wakavunja mlango wa sebuleni na chumbani, ndipo alimkuta amelala akiwa amejifunga kitenge tu, amesema. Amesema mtumishi mwenzake marehemu alijaribu mara kadhaa kumpigia simu yake ya mkononi, lakini kila mara inaonekana inatumika, na hata walipobadilisha namba bado inaonekana inatumika, ndipo alipotoa taarifa polisi waliofika na kugundua tukio hilo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kangeme Mranga Mwele amekiri kutokea kwa tukio hilo na kwamba mwili wa marehemu ulichukuliwa saa 8 usiku na kupelekwa hospitali ya manispaa Kahama kwa ajili ya uchunguzi. Namnukuu, ni kweli ndugu, tuna msiba katika kijiji chetu hapa Kangeme. Amefariki mtendaji wa kijiji jirani cha Ulowa namba 1, ila alikuwa anaishi kijiji cha Kangame. Amekutwa amefariki ndani kwake, ila polisi walikuja na kuchukua mwili wake na kupeleka hospitali ya manispaa ya Kahama kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kufahamu undani wa tukio hili na mengine, endelea kusalia papa hapa ndani ya Mwananchi Digital.